Naam, habari ambazo nimekusogezea hivi punde ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Natumaini kila mmoja anamfahamu Diamond Platnumz pamoja jinsi anavyofanya kazi kwa bidii pamoja na biashara zake mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimeweza kusogezea ni kuhusiana na vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz kuhusiana na nyuma ya pazia, mambo kadhaa wa kadhaa ambayo ni mambo ya maajabu. Diamond Platnumz ni mojawapo ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini nimeamua kukuwekea wazi au mambo yaliyokuwa yamejificha ili uweze kufahamu kile ambacho kinasemekana, kwa sababu kuna watu mbalimbali ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz amefanya kazi kwa bidii na wengine wasijue kwa sababu gani iliyopelekea Diamond Platnumz kuweza kuwa maarufu pamoja na kuweza kuwa na pesa nyingi zaidi. Kuna vitu nyuma ya pazia watu wanavizungumza, lakini nimeamua kukuletea ukweli wote ambao kwa moja ama nyingine utakufanya ubaki kinywa wazi baada ya kujua ukweli ambao Diamond Platnumz anaufanya juu ya kuweza kufanya mziki wake kuwa mkubwa zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbushe kwanza kabisa, Harmonize alishawahi kuzungumza kwamba yeye mpaka amefika hapo ni kwamba yupo chini ya uongozi au yupo chini ya uongozi wa Freemason, na hiyo ni post ambayo aliweza kuipost kipindi ambacho alikuwa WCB. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo alivizungumza kimasiala, lakini vilikuwa vina maana fulani. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmojawapo ya watu ambao wana joka kubwa katika chumba chake. Hilo joka ni joka ambayo aliweza kupewa na Freemason baada ya kuweza kujiunga Freemason. Utakumbuka wazi kwamba Diamond Platnumz alishawahi kupiga picha na Sachande kabla ya umati wake, na pia aliweza kufanya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaashiria wazi kwamba au anafanya mambo mbalimbali ambayo yanaashiria wazi kwamba yupo chini ya Freemason kwa sababu ya alama pamoja na nyimbo mbalimbali ambazo anazifanya. Ni nyimbo ambazo zinaashiria kwamba Diamond Platnumz yupo katika uongozi au yupo katika chama cha Freemason, na tunajua wazi kwamba Freemason ni chama ambacho kinahitaji kuona watu wanabiribikiwa na pia kinahitaji kuona watu ambao wanafanya mambo fulani, kama ni biashara, kama ni mziki au kitu chochote ambacho kinafanya watu wengi waweze kukuamini. Kwa hiyo Freemason wanapenyeza nguvu zao na aliyo unaweza kupendwa, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kufanya mambo maovu ambayo sio sahihi kuweza kufanyika, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuvua katika stage na pia alishawahi kufanya mambo ambayo ni mambo ya maajabu maajabu katika nyimbo zake. Kama ukiangalia Eneka utaona picha ambazo zinaashiria wazi kwamba Diamond Platnumz yupo katika chama hicho cha Freemason. Lakini yote kwa yote ni kwamba nimeweza kukusogezea ili uweze kufahamu kwamba Diamond Platnumz katika chombo chake kuna joka kubwa ambalo alizokupewa ili hilo joka liweze kumsaidia katika kazi zake na kuwa maarufu zaidi. Na ndio maana tukitazama kwa upande wa pili tunaona Diamond Platnumz mpaka sasa hivi bado ni msanii mkubwa na pia mpaka sasa hivi ana maendeleo mengi sana. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea Diamond kuwa maarufu zaidi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba kwa nini awe Diamond kwa kila kitu, kama ni muziki, kama ni biashara ni yeye. Lakini yote kwa yote ni kwamba Diamond yupo katika chama cha Freemason na ndio maana anafanya vizuri katika nyanja mbalimbali za biashara pamoja na mziki kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio siri ambayo nimeweza kupatia ya kwamba Diamond Platnumz ana joka kubwa katika nyumba yake, na pia ameliweka katika chumba chake. Hilo joka ndio linamfanya awe maarufu zaidi, na pia hilo joka huwa linamlambalamba mara kwa mara ili aendelee kupendwa zaidi, kwa sababu ni joka ambalo linafanya kwamba Diamond Platnumz aendelee kupendwa mara nyingi zaidi, na ndio maana Diamond Platnumz kwa ana mashabiki wengi ambao wanamsapoti wao pasipo kujua kwa nini Diamond au kwa nini Diamond anasapotiwa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo nimeweza kusogezea ya kwa nini Diamond ni maarufu mpaka sasa hivi, na pia Diamond ndio sababu kubwa ya kuendelea kuwa maarufu kwa sababu ya kujiunga chama hicho cha Freemason, na pia ameweza kutoa nafsi yake katika chama hicho ili mbali tu hawezi kufanikiwa na zaidi na kuwa maarufu zaidi kwa sababu ya kile ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo ni watu au kuna baadhi ya viongozi wengi ambao wapo katika chama hicho cha Freemason, lakini imeamua kutajia kwa Diamond Platnumz kwa kile Ambacho kimezungumzwa na watu mbalimbali ambacho wengine hawajui, lakini nimeamua kusogezea ili uweze kufahamu kile ambacho kimezungumziwa na watu wengi zaidi kuhusiana na joka la Diamond Platnumz ambalo yuko nalo katika himaya yake, hususan katika nyumba yake au hususan katika chumba chake, kwamba Diamond Platnumz ana joka kubwa katika nyumba yake. Hilo joka huwa lina mlambalamba, ili mradi tu aweze kupata mashabiki wengi pamoja na watu na biashara zake ziweze kuendelea zaidi katika biashara au katika mziki. Kwa hiyo ndio maana Diamond Platnumz amewazidi wasanii wengi katika mziki au katika maendeleo mengi zaidi. Ni kwamba Diamond Platnumz amejiunga katika chama hicho cha Freemason, na pia Diamond Platnumz ana vitu mbalimbali ambavyo amevifanya kama kutoa kafara au kama kutoa nafsi yake katika chama hicho cha Diamond Platnumz, na tunafahamu kwamba kuna viashiria ambavyo anavifanya hata katika nyimbo zake, katika staili zake, alishawahi kuvua katika show zake. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinaashiria wazi kwamba Diamond Platnumz yupo katika chama hicho.